Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، في سنة 61 من الهجرة، katika mwaka wa 61 wa Hijiria. Leo hii sisi tuko mwaka 1441 Hijiria, mwaka wa 61 Hijiria. Mwaka huu watu wa Kufa, watu wa Iraki walitangaza dhahiran shahiran, walitangaza kwa uwazi kabisa ya kwamba wao wamekubaliana na wamepeana kiapo cha utiifu na kwamba wao wako tayari kuinusuru familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaandika walioandika katika rasail, barua nyingi, wakimuomba Hussein radhiyallahu anhu katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimuomba aje katika mji wa Kufa kwa ajili wampe zimamu al-amr, wampe usimamizi wa jambo la kuwaongoza Waislamu. Husaini radhiyallahu anhu baada ya kuona upokezi wao na baada ya kuona maandalizi yao na kusikia kwamba wao wanamuita ili waweze kumpa usimamizi wa jambo la Waislamu, Hussein radhiyallahu anhu akaondoka na idadi kubwa ya Waislamu kwenda katika mji wa Kufa. Alipofika katika mji wa Kufa radhiyallahu anhu, watu wa Kufa walimpokea kisha wakamsalimisha kwa watu fulani. Wale watu walipompokea Husaini faqataluhu radhiyallahu anhu, wakamuua radhiyallahu anhu. Na kipindi anamuua alikuwa anawaomba maji, na maji yalikuwa ni mabedhula wa manshura, maji yalikuwepo na yametangaa, yapo maji. Kabla ya kumuua akaomba maji, wakamkatalia radhiyallahu anhu. Pia akawaomba mambo matatu radhiyallahu anhu, akawaomba msinifanyie hivi mnavyotaka kunifanyia, imma mnirudishe nyumbani nilikotoka, na imma mnipeleke kwa Yazid niende nikampe mkono wangu huu ya kwamba yeye ndiye anastahili kuwa mtawala wa Waislamu kipindi hichi, na imma mnipeleke katika mawindo au mnipeleke katika mahala wanapokaa majeshi ya Kiislamu au mahala ambako Waislamu wanapigana jihadi, nami niende huko nikapigane katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo hawakumsikia na wakaamua kumuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawala huyo Yazid ibn Muawiya aliposikia kifo cha Hussein radhiyallahu anhu, faqala, akasema la'ana Allah man qatala Hussein fa inni lam amur bidhalik. Allah subhanahu awalaani wale wote waliomuua Hussein, mimi sijaamrisha watu wafanye hivyo. Fa akhadhahu radiyallahu anhu, akaenda akamchukua Hussein, imma ni kichwa chake, imma ni mwili wake, akaenda kuuzika pembeni ya mama yake Fatima radhiyallahu anha. Tukio hili limetokea mwaka wa 61, na historia inaonyesha ya kwamba waliosimamia uuaji wa Hussein ni hawa ambao baadhi ya Waislamu leo hii wanawakumbatia na wanaona njia ya kwao ndiyo njia ya sawa, na wanaona madhehebu yao ndiyo madhehebu ya sawa, hali ya kuwa tunafahamu ya kwamba Itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, itikadi ya ahli sunna, nahnu nuhibbu ahla baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sisi ahli sunna tunaipenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunafahamu ya kwamba Al-Hasan wal-Husayn sibta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyida shababi ahli al-janna, ni wajukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam, na ndiyo mabwana wa vijana huko peponi. Bali sisi tunawapenda na tunawaheshimu, bali wala hatuwatukani wala hatuwatii kasoro wala hatuwalaani familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliochukua zimamu kama ya kwenda kumua Hussein ni hawa ambao nyinyi leo hii mnawapeleka watoto wenu katika mashule yao, mnawapeleka vijana wenu katika mashule yao, bali baadhi yetu wanaweka masikio yao na kuwategea wakimsikiliza Bwana Jalala, wakimsikiliza Ali Mayunga, wakimsikiliza bwana mmoja wa Kenya na wengineo katika Ar-Rafidha, bali hata wa Uarabuni wa Irani, Yasir Habib, watu wanamsikiliza Mwarabu huyo ambaye yudhillu nnasa, anapoteza watu. Leo hii baadhi ya Waislamu wanawakumbatia Ar-Rafidha Mashia, na sisi tunawafahamu kabisa ya kwamba hawa ni katika watu ambao ni maadui wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamuua mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam dhulman wa udwana. Idhan fahadha shahidun maghlub, wamemuua kwa dhulma na uadui. Hivyo basi Husaini ni shahidi aliyedhulumiwa, na waliomuua ndio hawa leo hii wanagaragara barabarani wakisaga nyuso zao, wakisaga mapaji yao ya uso, wakijipiga makofi, wakijichanachana migongo yao, wakijichanachana vifua vyao, wakichana nguo zao, wakijitoa damu zao kwa sababu ya uchungu wa damu ya Husaini. Hadha kadhibun waftira, huu ni uongo wa wazi. Mliyemuua ni nyinyi, leo hii mwaomboleza kwa huzuni. Kaifa dhalik? Vipi inawezekana hivyo? Na Waislamu ambao ghafiluna naimun, waliolala wameghafilika, hawafahamu mbele yao wala nyuma yao, nao utawaona wanajiingiza katika mambo haya hali ya kuwa hawafahamu. Ashia Rafidha, mashia hawa wenye mashule yao hapa Dodoma na pengineko, wenye chanele zao za redio na vinginevyo, hawa ndio waliomuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo watu hawa wamejaa katika vifua vyetu, wamechukua nafasi katika akili zetu, bali baadhi yetu tunafikia kusema ya kwamba Marekani anamuogopa Muirani, lakini Marekani hamuogopi Msaudi Arabia. Chuki hii ya wazi kabisa. Vipi tunatofautisha baina ya Marekani na Muirani? Wawatofautishaje hawa watu wewe? Dola hizi mbili wewe wazitofautisha vipi wewe? Kwa maana wewe waona Irani anaogopewa zaidi, imani yake ya dini iko juu zaidi, ndiyo maana wamuona Marekani namuogopa. Hauwezi ukatofautisha baina ya Marekani na Muirani. Hawa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, ni watoto wa Myahudi. Kaifa dhalik? Vipi iwezekane Uislamu uwafadhilishe watu hawa wa Irani ambao wamemuua mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam? Ayuha nas, enyi watu, napenda niseme jambo ya kwamba siku zote tunapenda kuwaambieni na kuwaelekezeni ya kwamba hii dini ambayo nyinyi mmepewa na Allah majanan, bure bure kabisa, hii dini hii mtakuja kuulizwa nayo katika makaburi yenu na pale mtakapofufuliwa kwenda kwa Mola wenu tabaraka wa taala, atawauliza kunako dini yenu. Kwa hiyo amana ya hii dini lazima uichunge, lazima uibebe kwa nguvu zako na akili yako. Ichukue hii dini, ibebe na ukubali masuhulia ya dini hii. Hii dini sio ya mwalimu fulani au allani, bali hii dini ni ya kwako pia Muslim. Yatakikana uitetee katika akida zake, katika mifumo yake, katika sheria yake. Yatakikana uitetee hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa kuitetea dini hii ni kutokuwanusuru na kuwatetea maadui wa dini hii. Miongoni mwao ni Ar-Rafidha wa Shia. Uchungu gani ulionao?
Uchungu gani walionao? Na ndiyo maana mara nyingi tunawaambia ushia uliopo Tanzania ni ushia wa ujanja ujanja. Ushia uliopo Tanzania ambao nyinyi mnauona ni ushia wa ujanja ujanja. Mashia wenyewe mnawaona bwana, wale vindakindaki wenyewe mnawaona. Anachukua mtu panga, analirusha katika mgongo wake, linakwenda katika mbavu, linachana, anabebwa na kupelekwa hospitalini. Huyo ana uchungu na Hussein. Wanachukua visu vilivyofungwa katika kamba moja, visu vitano sita, mtu anavirusha katika mgongo, vinamchana mgongo wake. Huyo ana uchungu na Hussein, ana uchungu na Ali. Na wengine wamefikia kutambaa chini, anaweka paji lake la uso, anajiburuta, anatembea hapa mpaka kule, ana uchungu na Hussein. Na kuna wale ambao wanatafuta matope ya maji, katika matope yale wanajiingiza ndani, wanajiviriga viriga. Hawa wana uchungu na Hussein. Mbona hatuwaoni wa Tanzania mashia nyie? Hatujawahi kusikia mshia hata mmoja wa Tanzania au wa Dodoma au kwingine amejikata kisu au amechukua njiti ya kibiriti amejichoma kidole kwa sababu ya uchungu na Hussein. Kadhibu, huu ni urongo. Na sisi Waislamu wengine tunatakikana tuone kwamba hii ni miongoni mwa ishara ya wazi ya kwamba haya wanayoyasimamia ni mambo ya uongo. Hakuna dini ya sampuli hiyo. Nasallallahu biman yukamihi an yaruddana ila dinihi maradan jamila, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.